Draw ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika imepangwa siku ya leo Oktoba 7, 2024 katika makao makuu ya shirikisho la soka barani Afrika huko nchini Misri. Na kubwa zaidi ilikuwa ni kutazamia na kujua timu za Tanzania Simba na Yanga ambazo ni wawakilishi katika michuano hiyo watapangwa na nani. Yanga wanawakilisha ligi ya mabingwa na Simba wanawakilisha kombe la shirikisho. Sasa hatimaye imejulikana mbivu na mbichi na kila mmoja amemjua mpinzani wake. Na hapa kwa Simba, yeye amepangwa na timu za CS Sfaxien ya Tunisia na CS Constantine ya Algeria pamoja na FC Bravos do Maquis ya Angola. Hilo ndio kundi la Simba katika hatua makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Yanga ni kundi ambalo limeanza kusema kwamba ni moja kati ya makundi magumu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Yeye amepangwa na Al Hilali ya Sudani ambapo atakwenda Sudani, lakini amepangwa na TP Mazembe pamoja na MC Alger ya Algeria. Hilo ndio kundi la Yanga na timu ambazo atakwenda kukutana nazo katika hatua hiyo ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiwa kwenye kundi A ambalo wamepangwa na timu hizo za ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Je, nani atasonga mbele na nani atatoboa? Nani atabaki na nani hatasonga mbele? Hiyo yote ni kujiuliza na kuona nini ambacho kitatokea wakati mechi hizo zitakapoanza kuchezwa. Hii ni East Media inakupa taarifa za kimichezo na nyinginezo nyingi. Kubwa zaidi, kumbuka kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare ili uweze kupata taarifa zetu.